Mimi naweza nikakaa peke yangu na kusema kwamba Diamond Platnumz watu waga wanakosea kumuita playboy. Watu waga wanakosea kusema kwamba Diamond Platnumz si mwanamume ambaye atakuja aoe hata siku moja. Kwa sababu gani? Hivi ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz hakumuoa Wema Isaac Sepetu? Ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz hakumuoa Zari? Sababu ni nini? Ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz hakumuoa Hamisa Mobetto? Ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hajamuoa Tanasha Donna? Na kwa nini unamuita Diamond Platnumz playboy? Kwa nini unasema kwamba Diamond Platnumz yeye kazi yake ni kuzalisha alafu kisha anawaacha wale wanawake? Hebu tuanze kwanza na hii kwamba kwa nini Diamond Platnumz hakumuoa Wema Isaac Sepetu? Inasemekana kwamba kipindi kile bwana Diamond Platnumz anaanza kutoka, mtu wa kwanza kabisa ambaye alimshika mkono na akaingia naye katika mahusiano alikuwa ni Wema Isaac Sepetu, anamuita Tanzania ni sweetheart, au sio? Na ndio mtu ambaye alimtambulisha Diamond Platnumz nje ya mipaka Tanzania kwa kipindi hiko, au sio? Kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa hana jina kabisa mjini, lakini Wema Isaac Sepetu tayari alikuwa na hilo jina. Lakini kwa nini hakumuoa sasa? Kwa nini mapenzi yao yalionekana kutrend sana alafu design kama hawakufika popote? Unahisi ni nini tatizo? Au unahisi ni nini ambacho kiko nyuma pazia? Kwa nini Diamond Platnumz alitangaza kwamba ndoa yake pamoja na Wema Isaac Sepetu itaenda kufungiwa kwenye uwanja wa Taifa, na kwa nini haikuwezekana? Inasemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anahitaji sana mtoto, lakini kwa bahati mbaya Wema Isaac Sepetu alikuwa hana uwezo wa kushika ujauzito kwa kipindi kile, au sio? That's why sasa anasema kwamba ukifuatilia interview moja hivi utagundua kabisa Wema Sepetu alishawahi kusema mwenyewe kwamba kati ya watu ambao walihangaika kutafuta, yani walihangaika na Wema Isaac Sepetu kutafuta mtoto katika sehemu mbalimbali alikuwa ni Diamond Platnumz, au sio? Wanasema hiyo ndo sababu ya Diamond Platnumz kumwacha Wema Isaac Sepetu. Je, kwa nini sasa Zarina Hassan alimzalia Diamond Platnumz watoto wawili lakini bado akamwacha? Ushawahi kujiuliza kwamba sababu ni nini? Nikwambie kwamba inasemekana kwamba kwa kipindi Diamond Platnumz anaachana na Zarina Hassan, kuna skendo ambayo iliweza kuvuma sana kwamba Zarina Hassan ikaachana na Diamond Platnumz kwa sababu ya usaliti, au sio? Kwa yule mwanamke ambaye alimpa mimba alafu akamzalia na mtoto, wakati huo huo yuko katika mahusiano na Zarina Hassan, si mwingine bali alikuwa ni Hamisa Mobetto. Tuachane naye kwanza, tutakuja tuongee naye baadaye. Na kipindi hiki kitu kinatokea, design kama Zarina Hassan akachukulia sasa, mbona kama huu ni usaliti na vitu kama vile. At the same time nikukumbushe kwamba kipindi hicho hicho kipindi Zarina Hassan yuko na Diamond Platnumz, ilisemekana kwamba kuna mwanamke ambaye yuko kule Rwanda anachukuliwa na Diamond Platnumz. Yule Mrwanda bwana, design kama alikuwa anatoka na Diamond Platnumz, wakati huo huo Diamond Platnumz yuko katika mahusiano na Zarina Hassan. Hicho kitu pia kikapata kumuuzi sana Zarina Hassan. That's why wanasema kwamba Zarina Hassan pia chanzo cha yeye kuweza kuondoka kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni wivu wa kimapenzi, kwa sababu Diamond Platnumz alionekana ni lukaluka, wanaita ndege tunduni, au sio? Ni mtu fulani hivi ambaye hajatulia. Sasa Zarina Hassan akaona sio kesi yeye, kwa sababu hataki sana mwanaume ambaye hajatulia na vitu kama vile, akaamua kuchimba kushoto, au sio? Huo ndo ulikuwa mwanzo mwisho wa Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hivi ameshabaki kama wazazi tu, au sio? Zarina Hassan ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, pia Diamond Platnumz kwa Zarina Hassan ana watoto, au sio? Na kwa nini Diamond Platnumz hakumuoa Hamisa Mobetto? Kwa wakati tunajua kwamba Hamisa Mobetto tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine ndo aliyevunja penzi la Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kwa nini Diamond Platnumz baada ya Zarina Hassan kuondoka, kwa nini asimsogeze Hamisa Mobetto kumiliki ile nafasi ambayo alikuwepo Zarina Hassan? Unajua sababu ni nini? Wanasema kwamba Hamisa Mobetto design kama kwanza yule ni video vixen, au sio? At the same time ni stylish, lakini pia ni mwanamuziki. Anasema kwamba Diamond Platnumz yeye bwana uwaga afagilii sana wale wanawake ambao ni mapepe mapepe, unajua zile. Na Hamisa Mobetto design kama tunavyomuona kwamba lifestyle lake, jinsi ambavyo anapia kwenye mitandao ya kijamii, the way ambavyo anaishi, ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mapepe mapepe sana, au sio? Kwa hiyo sasa anasema kwamba Diamond Platnumz yeye bwana anahitaji mwanamke aliyetulia. That's why ukiangalia kwamba alistick sana na Zarina Hassan kwa sababu Zarina Hassan alionekana kwamba ni mwanamke ambaye katulia, au sio? Ni mwanamke ambaye kanyoka kwenye mstari. Sasa kutokana na janja janja zake that's why akapata kumkosa Zari, lakini automatically za Diamond Platnumz anahitaji mwanamke ambaye ametulia. Sasa Hamisa Mobetto hicho kwake kitu kilikuwa hakipo, na Hamisa Mobetto kama tunavyojua kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana Instagram, sio kwamba anapenda kwa ajili ya kujifurahisha, lakini pia kusukuma kazi zake za hapa na pale, kwa sababu yeye mwanamuziki. Kwa hiyo Kama ni mwanamuziki maanake anahitaji kusapoti kazi zake, lakini pia kuwasanua mashabiki zake kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye hicho kitu hakitaki. That's why wakapata tu kuzaa na Hamisa Mobetto, lakini mambo ya kuoana yakawa hayapo kabisa. Ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini kwa hadi sasa hivi Diamond Platnumz hajamuoa Tanasha Donna? Hii ndo kasheshe. Unajua hii ndo story ambayo mara nyingi sana watu wanakuwa wakiongelea kwamba design kama mbona muda unaenda wakati unatembea, alafu design inavyoonekana kwamba Diamond Platnumz hana mpango kabisa, yani hata ile nusunusu ya kumuoa kama haipo kabisa kwenye akili ya Diamond Platnumz. Nini sababu? Na tunakumbuka kwamba hapo juzi juzi pia siku chache zilizopita naweza nikasema hivyo, mkuu wa mkoa wa Makonda ambapo aliweza kumwambia siku ya birthday yake kwamba inabidi sasa uoe kwa sababu sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, uzee unakunyemelea na vitu kama vile, kwa hiyo inabidi uoe ili uwe karibu na familia yako, uishi na watoto wako na vitu kama vile. Lakini Diamond Platnumz aliweza kumjibu pia kwamba tumwombe Mungu ili huyu mtoto tuweze kumchukua jumla jumla, manake Tanasha Donna sasa aweze kumuoa jumla jumla kabisa, awe mke official wa Diamond Platnumz. Lakini mpaka sasa hivi hamna action yoyote ambayo imeshafanyika. Nikurudisha nyuma kidogo, Diamond Platnumz alishawahi kutangaza ndoa kabisa kwamba baada ya miezi 3 zijazo mimi nitaenda kuoa na Tanasha Donna, lakini miezi 3 zilipita na tarehe iliweza kusogezwa mbele, lakini mwisho wa siku ikakaushiwa kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz design kama swala zima la kuoa alimo kabisa akilini. Mimi sielewi nini sababu, lakini naweza nikasema kwamba maybe kuna vigezo vyake. Unajua, ndio maana nikasema kwamba mimi naweza nikasimama pembeni na kusema kwamba Diamond Platnumz si playboy wala Diamond Platnumz hana zile tabia ambazo watu wameshampachikia kwamba yeye kazi yake ni kupachika tu mademu, kupachika tu wanawake mimba alafu design kama anatitia. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kuna sababu zake ambazo anakuwa anazizingatia, au vipi? Kwa sababu hauwezi tu kumzalisha mwanamke alafu ukaja ukamwacha with no reason. Unajua zile, kwa lazima uwe na reason then ile reason kupitia kwayo ndio inakufanya wewe uweze kuona kwamba yes, nina sababu kamili kabisa za kumwacha huyu mwanamke akaenda zake. Mimi shusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, kwa sababu story ni ndefu sana na mimi nikaona nikusummarize hapo ili tuweze kuelewana zaidi. Shusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe kwa wewe mgeni itakuwa imesound mzuka. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Chao.